Mimi naweza nikasema toka nimeijua Simba bado mtoto mpaka nakuwa nachikwa na mzee wangu na naenda Taifa, sijawahi kuona uongozi wa Simba mbovu kama huu. Yaani toka nimeijua Simba sijawahi kuona uongozi mbovu wa Simba kama huu. Yaani uongozi wa Simba haina kitu chochote, yani haina kitu chochote inachojivunia kwa Simba mpaka sisi tujue viongozi wanafanya kazi ya Simba. Na pia vile vile wachezaji wapo hoi bini tabani. Yaani wachezaji kama wamewekewa urojo. Yaani kama unakunywa urojo, wanasema wa Kizanzibari urojo. Yaani mtu anakuwa hana hata nguvu, yaani amelainika. Yaani Mtibwa ndo Simba. Simba ndo imekuwa Mtibwa. Kwa hiyo naomba viongozi wa Simba kama hawaiwezi timu, sio wanaikazania, kama pesa wameshapata Simba, kama kuvuna Simba wameshavuna fedha nyingi, wana majumba ya maana, wamenunua masehemu kibao kwa kupitia pesa ya Simba, na magari wanayo zinaenda Mtwara huko, wengine wana makampuni. Basi watupishe, basi waachie viongozi wengine wana uwezo kuiongoza Simba ikaenda vizuri. Sisi timu yetu hizi za Tanzania zinaeleweka, bila udambu udambu sio timu, bila udambu udambu sio tusitegemee wachezaji, sijui mchezaji fulani tumemuona kwenye chani akija hapa kama uji tu hamna lolote. Yaani akitua Simba, yaani anaweza mchezaji akawa mzuri huko alipotoka, lakini akija hapa ndani ya Simba Sports Club anakuwa ni uji kama amekunywa urojo. Sawa, viongozi hao viongozi wanajua kabisa.
Kwa viongozi wafanye nini?
Viongozi watupisha, hana la kufanya bwana. Yaani afadhali hata angerudi hata dalali. Afadhali hata dalali arudi. Sawa, afadhali hata yule asiyosoma angerudi kuiongoza Simba kuliko hao waliosoma wajanja wa mjini wanajiita wenyewe viongozi wajanja wa mjini, hawana lolote. Hao wajanja wa mjini hakuna mipango. Simba haina mipango. Simba nidhamu, viongozi hawana kuitetea Simba. Simba kama viongozi wana akili timamu warudishe chumba namba 4. Sawa, kama wazee wetu walivyokuwa wanatumia. Bila udambu udambu sio timu ya Simba. Bila udambu udambu. Maana nikiongea udambu udambu mwingine hajui. Bila ugangula Simba sio chochote. Bila ugangula Yanga sio chochote. Si timu zetu zinacheza kwa nguvu ya giza. Viongozi wetu maweluwelu hawaeleweki. Yaani inawezekana viongozi tuliowachagua ni Yanga. Sawa? Viongozi tuliowachagua ni Yanga. Hawana mbinu mbadala kwa sababu wana hasira. Yanga amefungwa mara karibu mara 8 na Simba Sports Club na wanataka sasa hivi warudishe zile tulizowafunga mara 8, wanataka warudishe. Kwa hiyo viongozi waliingia
Leo mmeangusha alama 2 nyumbani. Japo linazidi kuongezeka dhidi ya mtani wako Young Africans ambaye anaonekana yuko juu yako. Namna ambavyo mnavyocheza, unauona ubingwa safari hii?
ubingwa kwa viongozi hao. Yaani kwa viongozi hao tuchukue ubingwa. Yaani labda mimi jina langu Musa, labda Musa mwa jina mwenzangu yule aliyokuwepo Misri afufuke Israeli, afufuke aje Tanzania. Yaani yule mwajina mwenzangu Musa yule afufuke, Nabii Musa afufuke aje kuiongoza Simba Sports Club, sio kwenye uongozi huu. Sio kwenye uongozi huu. Yaani atoke Musa huko alipokufa huko Musa huko. Yaani Musa huyo aliyokufa, Musa mwenzangu, Nabii Musa aliushindana na yule ufarao wa Misri, labda afufuke aje kuiongoza Simba, lakini sio uongozi huu.